Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wanahabari wote wa taasisi zote za habari kwa kuendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa ajili ya hamasa kuhakikisha kwamba Kinondoni yetu inakuwa safi katika Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Na kila mwisho wa mwezi tunakuwa na ile tunasema ni yale maadhimisho ya ufanyaji wa usafi kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Usafi huu cha kwanza ni usafi endelevu. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, uwe ni usafi endelevu kila siku katika maeneo yote ya kazi. Sheria inamtaka mtu yeyote ambaye kwenye eneo lake la biashara au lako la kazi, ambao unafanya biashara zako, safisha mbele eneo lako, safisha na nyuma mbele yako, na kama kuna mtaro pia hakikisha safisha mitaro. Sio msiseme kwamba mtaro huu ni mtaro wa serikali. Mtaro huu ni mtaro wetu. Kuhakikisha kwamba mbele ya eneo lako la ofisi yako pepa safi na nyuma ya ofisi yako pepa safi, lakini pia kama kuna mtaro mbele yako pia pawe pasafi. Hilo ni jambo la muhimu sana katika usafi wetu wa Safisha Pendezesha Dar es Salaam, kufanya Kinondoni iweze kuwa bora zaidi. Lakini lingine la pili, wito wangu tena kwa wananchi ni kwamba kwa sababu zile ada za takataka ni makubaliano kwenye mkutano mkuu wa mtaa. Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote ambayo mpaka sasa sijaisikia changamoto nyingine yoyote ambayo imetokea hapa awali, ilikuwepo kwamba kwenye ada za usafi ilikuwa inakuwa ni ngumu sana kuweza kujua kwamba wanatoa nyumba moja au ni kaya moja, na ikatupa tabu kutafsiri, ikawapa tabu wananchi kutafsiri kwamba je, kama kuna nyumba moja ndani kwa familia kadhaa, hiyo ikoje? Kwa hiyo tufahamu kwamba tunaposema kila kaya tunamaanisha kila familia. Kwa hiyo kwenye nyumba moja wakiwa watu wa familia ni tano, kwa kila familia itatakiwa kuchangia ada ya usafi kutokana na makubaliano ambayo mmekubaliana kwenye mkutano mkuu wa mtaa. Wito wangu kwa wananchi, hakikisheni tunakuwa waaminifu kutoa ada ya usafi. Na sisi kama serikali tutasimamia kuhakikisha kwamba yale magari yanayokuja kwa ajili ya kubeba uchafu yanakuja kubeba uchafu. Lakini kwa sababu ninyi ndio mko mtaani wananchi, mwe na makubaliano kwamba gari inakuja siku gani, ili siku ambayo haiji pia sisi mtendaji wa mtaa apate taarifa, wakati apate taarifa, tarafa apate taarifa, na afisa wetu mkuu wa mazingira ambaye anafanya kazi nzuri sana apate taarifa, ili tuweze kuwawajibisha wale wakandarasi wetu wa upande wa utoaji wa usafi, kwa sababu hili ni swala mtambuka, lazima tushirikiane, jambo la muhimu sana. Lakini kingine cha mwisho ni kwamba haya ni maadhimisho ya ufanyaji usafi kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini shughuli ya usafi ni jambo la kila siku. Ila ifikapo mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi, tunakutana kila mtaa wanachagua eneo lao, kila kata eneo lao, na sisi kama wilaya tunapita kwa kila eneo kuweza kufanya usafi. Na leo nawapongeza sana kata ya Wazo, upande wa Tegeta Magereji. Hapa ni sehemu moja kubwa sana ya biashara. Kwa naomba marafiki zangu wafanya biashara tuhakikishe eneo hili linaendelea kuwa bora zaidi ili kuendelea kuvutia biashara. Mama Samia Suluhu Hassan anawapenda sana, anawafurahia sana na anapenda biashara kama hizi ziendelee maeneo yetu haya. Ndio maana nimekuja kuwaunga mkono wana Mategeta Gereji. Tegeta Gereji oye! Lakini kubwa lingine mawili ya kwanza. Kwanza, zinapotokea mambo ya chanjo tuhakikishe tunashiriki kwenye chanjo kwa ajili yako wewe na familia yako. Chanjo ya uviko ipo, tunaendelea kutoa bila malipo, kwa endeleeni kupata chanjo hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, wanategeta Magereji, tarehe 23 mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya sensa. Nafahamu ninyi wapiga kazi mnaamka asubuhi, mnaingia kazini na mnatoka jioni, kwa sababu magari na biashara zetu zinaendelea muda wote, hasa eneo hili hapa Tegeta Magereji. Kwa hiyo hakikisha kwamba siku tarehe 23 mwezi wa 8, hakikisha wewe na familia yako mnahesabiwa. Umuhimu wake ni nini? Kwa mfano, hapa kila siku watu wanaongezeka. Sisi tujue kwamba Tegeta Magereji tunapeleka huduma gani, kuna watu kiasi gani, lazima tuwe tujue idadi yenu mko wangapi na mnastahili kupata hiyo huduma katika eneo lenu. Najua ninyi mnatoka sehemu mbalimbali hapa, labda mtahitaji shule kwa mfano, na najua kwa mtaka shule pale juu. Sasa tunaangalia, je, idadi ya watu wako huko ni kweli wanahitaji shule? Nikiwajua tu kuna baba na mama, aha, watoto lazima wawe wengi kule, tutajua, tutawahesabu, tunawaletea shule. Kwa mfano mnataka zahanati au kituo cha afya, labda mko kwenye level ya zahanati, mnasema tumeshakuwa wengi saa hizi jamani, haitoshi kuwa na zahanati. Na nyinyi mna mwenyekiti wa mtaa yuko hapa, wajumbe wa mtaa wako hapa, na wamuona dadangu yuko pale, na mama wa mazingira naye yuko hapa. Sasa tunaangalia kuna je, hii kituo zahanati iwe kituo cha afya, ni tutaweza kutoa majibu kutokana na sensa. Kwa hiyo sensa ni muhimu sana Kwa ajili ya maendeleo yetu, lakini pia kwa ajili ya bajeti. Waheshimiwa madiwani, mheshimiwa wenu mbunge, Mheshimiwa Bishop Gwajima anapokwenda kusema kule bungeni, jimbo langu nataka nipewe kitu fulani, wale wataalamu wanaangalia idadi ya watu wa eneo husika. Kama hawajui mtakosa hizo huduma, lakini kama wanajua mtapata hizo huduma. Wito wangu sasa kwenu ndugu zangu, Tegeta Garage hapa, hakikisheni tunahesabiwa kwenye sensa kwa ajili ya kupata huduma bora za kijamii ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anataka kutuletea katika wilaya ya Kinondoni. Tegeta Magereji oye! Kata ya Wazo oye! La mwisho lingine, mnajua kwamba kama mliona moja ya shule yetu pale wazazi walalamika kuhusiana na watoto kufanyiwa tabia mbaya na watu wazima. Nadhani mliona hiyo. Sasa swala hili ni swala mtambuka ambao sisi kama serikali lazima tushirikiane na ninyi wananchi na wazazi na walezi, akina kaka na wajomba, wale wenye nia njema wale. Sasa ni tabia ambayo kwa kweli sisi wa Afrika haivumiliki. Hata kuizungumzia tu ina ukakasi, hata kutamka yale maneno yake, ile misamiati yake tu ina ukakasi. Sasa wito wangu kwa walezi na wazazi, najua tuna shughuli nyingi sana kutafuta ugali uende mezani, lakini tusisahau kuangalia watoto wetu. Hakikisha ujue mwanao, najua anasoma wapi, jua kwa kawaida anarudi nyumbani saa ngapi, jua huo muda yuko njiani, akichelewa basi hakikisha unafahamu yuko wapi. Lakini kingine, akina mama, najua nyinyi ndio mnawaogesha watoto. Mnapowaogesha watoto msione tabu, hata kwa wiki mara moja. Na wewe usimwachie dada pekee yake amogeshe mtoto, na wewe muogeshe, huo unamkagua, sio? Ongea naye kwa upendo. Mzazi muda wote sio tu mkali sana mpaka mtoto anashindwa kuongea na wewe jambo ambalo linamsibu. Mtoto afahamu muda gani baba na mama ni mkali au mlezi ni mkali, lakini ajue kuna muda wewe unacheka na unafurahi, ili awe na fursa ya kuweza kuambia mambo mabaya ambayo mtu mwingine ambaye sio kwa familia yako au wa familia yako anamtendea mwanao. Si jambo zuri. Sisi kama Kinondoni, ukatili huu wa namna hii hatutaki uendelee. Na wananchi wangu wa Kinondoni, wazazi wa jameni, wa jameni, jameni, wazazi wenzangu na walezi, naomba tushirikiane wa jameni. Sawa ndugu zangu, hili ni swala la muhimu sana kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Tusije tukawa na watoto ambao wanakuja kuwa na tabia si kwa sababu walipenda wao, ni kwa sababu walitengenezewa mazingira hayo. Ni jambo gumu, alielezeki. Lakini sisi kama serikali na vyombo vya usalama vinaendelea kufanya kazi. Ukisikia njoo mtuambie. Na mimi nimetoa maelekezo juzi kwamba hata hizi shule zetu zenye watoto ambao wanafuatwa na magari, zile school bus, mnafahamu school bus zile, na zina rangi ya njano. Jana juzi nimetoa maelekezo kwamba kwenye yale mabasi huwa kuna mtu ambaye anawapokea wale watoto pale. Sisi Kinondoni tunataka yule pale awe ni matron, awe ni mdada. Tutakuwa na amani fulani moyoni na sisi wazazi. Ndio wazazi, ndugu zangu. Wewe jaribu kufikiria kwamba school bus imekuja, mwanao ni wa kwanza, anapokea mtoto ni kijana wa kiume, dereva ni kijana wa kiume. Si unaona changamoto wako? Tunataka shule zetu, wakuu wa shule zote za private ambao wana school bus wahakikishe wanaweka mamatron kwenye mabasi hayo. Wakina mama kidogo wanakuwa na uchungu wa mtoto, na mama hawezi kumfanya kitu kibaya mtoto, maana unyanyasaji huo ambao umetokea ni wa wenzetu wanaume, na sio na mapepo, ni mapepo yale nadhani. Shetani, si ndio? Allah hapendi mambo hayo, hapendi kabisa. Kwa hiyo wazazi tushirikiane kwenye eneo hili, ni swala mtambuka, na mkisikia jamani, ebu tuambiane. Lakini kingine kikubwa ambao sio utamaduni wetu, dunia inavyobadilika ndugu zangu, leo tunafanya usafi wa pamoja kama kawaida, sio ndugu zangu? Kuna haja ya kuvunja tamaduni zetu zile ambazo ni ngumu, tunaona aibu kuongea na watoto wetu. Tutafute lugha nzuri za kuongea na watoto wetu. Kwa mfano, kumwambia mtoto wako tu kwamba eneo lako la kususu agusi mtu. Tegeta Magereji oye! Sio kila mtu anakugusa huko, na wewe uruhusiwi kumgusa mtu yoyote, hata akikwambia namna yoyote kwenye eneo lake la kususu. Tegeta Magereji oye! Wajameni, mniwe radhi, yamenikuta mwenzenu. Ni maana waambia wazazi wa Kinondoni, tuwaambie sehemu za kukaa za kupupu, mtu ambaye umfahamu hataki kugusa, na wewe usimguse.
Ukiona mtu namna hiyo hata anakuchekea, huyo ni mbaya mwanangu. Wazazi tuwaambie watoto wetu. Tunaelewa ndugu zangu? Hata wadada wa kazi hao tuko nao, tuwafundishe na tusiwachie wao peke yao. Tuongee nao. Hili ni jambo gumu ambalo linahitaji ushirikiano wa pamoja kati ya sisi serikali na walezi na wazazi na walimu wa shule za msingi na sekondari. Kwa sababu hata sekondari sasa hivi watoto ni wadogo pia, sio kama enzi zetu zile. Unaingia sekondari umeshakuwa mkubwa mkubwa, si ndio ndugu zangu? Sisi watoto wadogo form 1 kidato cha pili. Kwa naomba wazazi, nimeongea kwa muda mrefu eneo hili, ili hii ni kampeni yetu ya ukatili sasa basi. Na naomba ndugu zangu, nyinyi mna mitandao ya kijamii, tupige tuizungumzie hili swala. Tuseme ukatili sasa basi wa kijinsia isitokee kwa watoto wetu tena, na tushirikiane. Baada ya kusema hayo, naomba nisisitize tena kwamba vile vikao vya shule zetu, kamati zile za shule na bodi zile za shule, wakituita wazazi twende tukatoe maoni yetu. Kama una ukasi wa jambo tuuzungumzie pale, ili shule zetu za kata ya Wazo watoto wetu wawe salama, na kata zote 20 katika wilaya ya Kinondoni. Lakini pia mikutano mikuu ya mitaa ambayo ni mikutano ya kikatiba inatakiwa ifanyike kwa miezi mitatu mara moja. Wenye viti wa mitaa wilaya yote ya Kinondoni, wenye viti oye! Na nawaaminia mko vizuri sana, hamjawahi kutuangusha. Ninyi ndio viongozi kwenye mitaa, hakikisheni mnakaa mikutano yenu mikuu ya kila miezi mitatu mara moja, iwe ni wiki ya mwisho wa mwezi ule wa tatu, lakini isizidi wiki ya kwanza ya mwezi unaofuatia. Ndani ya hizo wiki mbili tupate taarifa kwenye mtaa, kwenye kata, na zije kwa mkurugenzi, na mimi nitapata kujua mambo yamekwendaje huko. Na hii ajenda ya usafi iwe endelevu, ajenda ya kupinga ukatili kwa watoto wetu iwe ni ajenda endelevu, ili tuweze kufanikiwa katika shughuli zetu za kila siku katika wilaya ya Kinondoni. Baada ya kusema hayo, naomba nichukue nafasi kuwapongeza Wanategeta.
Fuatilia sana katika kata hii ya Wazo, na leo amekuja kuhitimisha usafi wake. Kwa kweli tumefanya naye usafi sambamba. Mimi nimeshangaa mkuu wa wilaya anafanya usafi sambamba mno. Nimshukuru sana, lakini nimpe shukurani kubwa rais wetu Mama Samia Suluhu. Mama, umeupiga mwingi. Mama, tumeiona tu tunakuja. Mama, umeupiga mwingi sana. Mama, tunaringa, tunatembea huku sasa tumebadilisha mwendo. Tanzania imekuwa ya kitaifa mama. Umetupeleka uwanda wa juu. Mama, sasa hivi na sisi tumekuwa watu fulani. Asante sana mama.
Mama Samia oye!
Lakini mama, pia tunamshukuru sana mkuu wa wilaya Godwin Gondwe kwa kutuletea katika wilaya ya Kinondoni. Mama, tuko naye, tunachapa naye kazi sana. Tumefanya naye kazi. Huyu jamaa mama ana ubaguzi. Kwanza akiwa peke yake barabarani huwezi kujua kama ni mkuu wa wilaya. Anajichanganya mno. Anajichanganya mno mama. Ila mama, tunakuomba uendelee kuupiga mwingi, lakini pia kuna mahali fulani najua utatuwekea vizuri, sitaki kusema. We ni mama, we ni mzazi, tuko na we mama. Mimi na we daima mama, tunaenda wote.
Shukuru sana kwa upendeleo, kwa sababu Kinondoni ni kubwa, lakini uliona uilete hapa Tegeta Magereji. Naomba nikuambie, mwaka 2005 manispaa ya Kinondoni na wilaya yake walifanya maamuzi sahihi kutoa magereji bubu mtaani na kuyaleta hapa. Hii gereji unayoiona ni rasmi. Kwa hiyo sisi tunasema Mheshimiwa Mama Rais Samia Suluhu Hassan aje aone hapa tunafundisha wanafunzi bure, tunalipa kodi, na hii habari ya panyarodi sisi tunaidhibiti kwa namna nzuri kwa kufundisha tu kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, naomba ulichukue hili, tutakuja ofisini kwako, tutaeleza namna ambayo hatutumii nguvu, tunatumia diplomasia kuhakikisha nchi inakalika. Baada ya kuyasema haya, mama unaupiga mwingi. Gondwe oye!